Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga kutoka katika kanisa la TAG Hema la Bwana. Tumekuwa na mtiririko wa kuwaletea neno la Mungu kila siku ya Ijumaa kupitia katika channel yetu ya NYTV. Na leo tunaendelea na somo ambalo tumeanza kujifunza wiki iliyopita. Somo linaloitwa au linalosema madhihirisho ya neno la Mungu. Madhihirisho ya neno la Mungu. Na kabla sijaendelea, basi nitaomba halafu nitaendelea moja kwa moja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo umetupa ya kujifunza neno lako. Unalituma neno lako ili liweze kutuponya. Unalituma neno lako lipate kutuondoa katika maangamizi. Unalituma neno lako liwe uzima katika maisha yetu. Unalituma neno lako lipate kuwa nuru katika maisha yetu. Ninaomba neno hili, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, likalete uzima kwa kila atakayekuwa analisikiliza. Likafanyike kuwa nuru katika maisha ya kila atakayekuwa analisikiliza Bwana. Likampe kile anachotaka kutoka kwako Mungu uliye hai. Neno hili likajibu maombi ya watoto wako. Wamekuomba, walikuwa wanasubiri majibu. Bwana, ninaomba neno hili likafanyike majibu katika maisha yao. Roho Mtakatifu kapate kulivuvia sasa neno hili ambalo tunakwenda kujifunza sasa. Katika jina la Yesu Kristo, ninajua uko juu yangu Roho Mtakatifu. Umekwisha kunitia mafuta, umekwisha kunipaka mafuta kwa ajili ya kulihudumia neno lako wakati kama huu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Madhihirisho ya neno la Mungu. Wiki iliyopita tuliona nini maana ya madhihirisho. Tulianza kujifunza maana ya neno madhihirisho. Na kwa kifupi tuliona kama mambo matano yanayohusu madhihirisho ya neno la Mungu. Ya kwamba tunaposema madhihirisho ya neno la Mungu tunamaanisha nini? Tunamaanisha nini tunaposema madhihirisho ya neno la Mungu? Manifestation of God's word. Tunamaanisha nini tunaposema madhihirisho ya neno la Mungu? Tuliona mambo matano ambayo yanaleta maana ya madhihirisho ya neno la Mungu. Jambo la kwanza tulisema ni neno la Mungu kufanyika mwili. Tulisoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 14 ya kwamba ni neno la Mungu kufanyika mwili. Neno linapofanyika mwili basi linakuwa limedhihirika. Wanadamu wa mwili, wanadamu wa katika mwili wanaweza kuliona neno la Mungu. Lakini tulisema maana ya pili ya madhihirisho ya neno la Mungu ni pale neno la Mungu linapotimia. Tulisoma katika kile kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 12 ya kwamba Mungu anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo tunaposema madhihirisho ya neno la Mungu tunamaanisha pale ambako neno la Mungu linatimia. Na neno linapotimia linatimia katika mwili. Maana lilikuwa katika roho. Mungu alilitamka katika roho, lilikuwa katika roho. Kwa hiyo linapokuwa linatimia, si kana kwamba linatimia kwenye roho, maana kwenye roho lilishakuwa halisi. Katika roho lilishakuwa hakika na Mungu alishalitamka. Lakini linapotimia linatimia lile neno katika mwili. Na linapotimia katika mwili, hapo ndipo tunaposema madhihirisho ya neno la Mungu.
Lakini maana ya tatu tukasema ni ahadi za Mungu, ya kwamba ahadi za Mungu zinatimia. Zilikuwa ni ahadi. Mungu alisema nitakupa mtoto. Mungu alisema wakati kama huu utapata mtoto. Hiyo ni ahadi. Lakini wakati ulipotimia, ile ahadi inatimia, ile ahadi inatekelezwa. Kwa hiyo ile ahadi inapokuwa inatimia, hapo tunasema ni madhihirisho ya neno la Mungu. Maana hilo neno Mungu alilitamka katika roho, sasa linatimia katika mwili. Hiyo ahadi Mungu aliitoa katika roho, maana Mungu ni roho. Lakini inapokuwa hiyo ahadi inatimia, inatimia katika mwili. Kwa hiyo tukasema maana ya madhihirisho ya neno la Mungu ni pale ambako ahadi za Mungu zinapotimia katika maisha yetu au zinapotimia katika maisha ya mtu. Lakini namba nne tukasema ni matarajio ya kiimani yanapokuwa halisi, ya kwamba imani huwa ni matarajio, ni matarajio, ni halisi. Imani ni halisi katika roho. Imani ni hakika katika roho, lakini katika mwili huwa mambo hayaonekani yanapokuwa ya kiimani, yanakuwa ni matarajio katika mwili. Kwa hiyo yale matarajio yanapokuwa halisi katika mwili, yanapotimia katika mwili, hapo tunasema basi madhihirisho ya neno la Mungu. Namba tano tukasema ni kutimia kwa ndoto yako. Kuna ndoto ambayo Mungu amekuonyesha. Wakati mwingine Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ile ndoto labda ilikwambia ya kwamba utaolewa, ile ndoto ilikwambia utaoa, ile ndoto ilikwambia labda kuna huduma ambayo Mungu anakupa. Ile ndoto kuna kitu ambacho Mungu aliwasiliana na wewe kwa njia ya ndoto. Sasa ile ndoto inapotimia, hapo ndipo tunasema madhihirisho ya neno la Mungu. Hapo ndipo tunaposema ya kwamba neno la Mungu limeweza kudhihirika. Hayo ndio ambayo tuliyajifunza wiki iliyopita. Na siku ya leo tunaanza kujifunza kwa kuangalia faida za madhihirisho ya neno la Mungu. Ya kwamba neno la Mungu linapokuwa limedhihirika kuna faida gani? Tutajifunza faida za madhihirisho ya neno la Mungu, ili tunapokuwa tunajifunza misingi ya madhihirisho ya neno la Mungu tuweze kuelewa kwa nini tunajifunza mambo haya. Lazima tuone faida. Hili neno linapodhihirika lina faida gani kwetu? Kuna faida gani kwa neno la Bwana kudhihirika? Kuna faida gani kwa neno la Mungu linapodhihirika? Kwa hiyo tutayangalia mambo saba ambayo yatakuwa ni faida ya madhihirisho ya neno la Mungu. Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kujifunza kuhusiana na faida ya madhihirisho ya neno la Mungu ni kwamba Mungu hutukuzwa katikati ya wanadamu kwa neno ambalo limefanyika mwili. Mungu hutukuzwa katikati ya wanadamu kwa neno ambalo limefanyika mwili. Tutasoma kwenye hilo andiko letu la msingi sana la Yohana mlango ule wa kwanza na mstari wa 14, ambalo ndio neno letu ambalo tunalisimamia katika madhihirisho ya neno la Mungu. Tufungue kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 14. Biblia inatuambia hivi ya kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ndivyo neno linavyotuambia katika Yohana 1:14 ya kwamba naye neno alifanyika mwili. Alipofanyika mwili, neno lilipofanyika mwili likakaa kwetu. Likakaa kwetu sisi wanadamu wenye mwili, wenye huu mwili. Likafanyika mwili likakaa kwetu. Na lilipofanyika mwili likakaa kwetu, Biblia inasema nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa tunasema faida ya kwanza ya madhihirisho ya neno la Mungu ni kwamba Mungu hutukuzwa katikati ya wanadamu. Anatukuzwa katikati ya wanadamu na neno ambalo limefanyika mwili. Na ninapotumia neno kufanyika mwili, ninamaanisha neno kudhihirika katika damu na nyama. Neno kuwa kitu kinachoshikika. Neno linakuwa kile ambacho wewe ulikuwa unakitaka. Kama neno lilikuwa linazungumza kwa habari ya wewe kupata kazi, basi unakuwa umepata hiyo kazi. Hapo neno limefanyika mwili, au kwa tafsiri nyingine, hapo neno limedhihirika. Sasa anasema naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, amejaa neema na kweli. Sasa tuanze safari ya kuanza kuangalia namna ambavyo Mungu anavyotukuzwa kwa neno ambalo limefanyika mwili. Kwanza, ili tuweze kuelewa vizuri, nataka tuelewe kwamba neno ni roho. Neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Na tunaweza tukaona hilo kwa kusoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 6 na mstari ule wa 63. Kwa kuanza kuliangalia kwamba neno hili ambalo tunasema linadhihirika au linafanyika mwili, hilo neno kwanza tujue hilo neno lenyewe kwanza ni roho. Kwenye hicho kitabu cha Yohana 6:63 Biblia inasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unaona anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Aha, hapo unapata kujua moja kwa moja kumbe neno la Mungu ni roho. Na ndio maana unaposoma katika kile kitabu cha Yohana 1 kuanzia ule mstari wa kwanza, utaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza kwa habari ya neno. Utaona Biblia inazungumza nini kwa habari ya neno tunaposoma katika hichi kitabu cha Yohana 1, Yohana 1:1. Anasema hivi, tuone jinsi Biblia inavyosema. Tuangalie kwamba neno ni roho. Kabla hatujaenda kuona linavyofanyika mwili, tuone jinsi ambavyo neno ni roho. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Sasa hili neno ambalo lilikuwepo hapo mwanzo lilikuwa ni roho, lilikuwa katika fomu ya roho, yaani neno ni roho. Hili neno tunalolisoma lenyewe ni roho. Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ninyi ni roho tena ni uzima. Maneno haya ninayowaambia ninyi ni roho tena ni uzima. Lakini neno ambalo ni roho limekusudiwa kuwa mwili linapokuwa limetumwa duniani. Hilo neno Biblia anasema naye anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa ina maana hilo neno likiwa kule mbinguni ni roho, lakini linapotumwa duniani linakusudiwa lifanyike mwili, kwa sababu dunia ni ya wenye mwili. Halikutumwa duniani liendelee kubakia roho, limetumwa duniani ili lifanyike mwili. Kwa hiyo kama Mungu amelituma neno huku duniani, kazi yake ni kwamba lije lifanyike mwili huku duniani, maana dunia ni kwa mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atubariki. Kwa hiyo hili ni neno, hili neno unatakiwa ujue ni roho, lakini likishaachiliwa kutoka mbinguni linaachiliwa lije duniani ili liwe mwili. Na ndio maana sasa tunaona kwenye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu ule mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili. Yaani alipotumwa duniani akafanyika mwili.
Nasi tukauona utukufu, akakaa pamoja nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Aha, kumbe neno likishaachiliwa kutoka mbinguni linapokuja duniani, kusudi ni kwamba lifanyike mwili, maana dunia ni kwa wenye mwili. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo kusudi la Mungu kuliachilia neno lije duniani. Kuna huko mbinguni hilo neno liko maneno Mungu anaweza kutamka chochote, lakini kila alichokitamka kwa ajili ya kuja huku duniani, alitumia mchungaji, alitumia nabii, alitumia mwinjilisti, alitumia mwalimu. Kama Mungu ameliachilia hilo neno, kama alitumia kwa kinywa cha Isaya, kwa kinywa cha Yeremia, kwa kinywa cha Ezekieli, kwa kinywa changu hapa, neno ambalo Mungu analiachilia sasa hivi ninavyohubiri, amekusudia lifanyike mwili. Linaachiliwa kutoka mbinguni, lakini limekusudiwa lifanyike mwili. Ndio maana unaposikiliza maneno haya, unapolisikiliza ili neno la Mungu, wengine watakwenda kupokea kazi walizokuwa wanaziomba. Wengine watakwenda kupokea familia, walikuwa wanaomba kuolewa, walikuwa wanaomba kuoa. Watashangaa wanasikiliza ili neno na kuliamini, watashangaa yale waliokuwa wanamwomba Mungu yanatimia na yanatimia katika mwili. Maana hili neno limeachiliwa kutoka juu lije duniani, sio liendelee kuwa neno, liendelee kuwa roho. Hapana, limeachiliwa lije duniani ili lifanyike mwili, liishi pamoja na wenye mwili, na Mungu aweze, utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Ndio maana anasema kwamba Mungu hutukuzwa katikati ya wanadamu kwa neno lililofanyika mwili huku duniani. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba neno la Mungu ni roho, lakini likishatumwa duniani ni kwa ajili ya kufanyika mwili. Angalia unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo utashangaa sana. Unaposoma hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, tusome hiyo Mwanzo 1:1, uone jinsi ambavyo Biblia inazungumza. Kwenye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Ni mwanzo upi unaozungumzwa hapo? Ni mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi, kwa sababu Mungu hana mwanzo. Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo Biblia inasema hapo mwanzo, anamaanisha mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu aliachilia neno. Ndio maana Yohana kule anasema hapo mwanzo. Huo mwanzo Yohana anaosema ni mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi, sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na Biblia inasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, vitu vyote vilifanyika kwa neno. Na Biblia inatuambia kabisa hakuna chochote kilichofanyika bila huyo neno. Ina maana kwamba neno ni kila kitu kwenye maisha yetu. Neno ni kila kitu. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Mungu alihakikisha kwamba kabla ya mwanadamu kuwepo analitanguliza neno lake. Neno lilitangulia kabla ya mwanadamu. Neno lilitangulia huku duniani na lilitangulia likiwa kwenye fomu ya nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa hiyo nuru iliyotamkwa ikatangulia duniani, hiyo nuru ndiyo neno lenyewe. Ndio maana kwenye Yohana tunaposoma kwenye Yohana mlango huo kwanza mstari wa 14 na kuendelea, anasema anasema hilo neno lilikusudiwa lilete uzima. Anasema hilo neno lilikuwa ni uzima wa watu, lakini anasema huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Ina maana kwamba Mungu alitanguliza neno likiwa kwenye fomu ya nuru huku duniani kabla ya kumleta mwanadamu. Unaona hapa anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema. Pale Mungu aliposema, maana yake ni kwamba Mungu alitamka neno. Haleluya. Mungu alitamka neno, akasema iwe. Ile aliposema iwe, iwe. Anaposema iwe, ikawa. Kuna neno hapa kuna maneno mawili. Kuna Mungu akasema iwe. Ile iwe ya kwanza ni neno lililotamkwa ambalo liko kwenye roho, iwe. Ile iwe ya kwanza ni neno ambalo Mungu alimelitamka lakini liko kwenye roho. Alafu anasema Mungu akasema iwe, ikawa. Ile ikawa, ile ya pili ikawa. Ni neno lile ambalo Mungu amelitamka lilikuwa katika roho, lakini sasa limefanyika mwili. Na ndio maana unaposoma katika kitabu cha Mwanzo cha uumbaji utaona vilivyoumbwa sio roho. Hakuna kitu kilichoumbwa kwenye mbingu na nchi ambacho ni roho. Hakuna malaika aliyeumbwa hapa. Tunaona Mungu anatamka miti inatokea ambayo ni miili, ambayo ni vitu vilivyoko katika mwili. Tunaona Mungu anasema mianga, jua tunaliona ni kitu ambacho ni cha kushikika, ni kitu kinachoonekana kwa macho. Hakuna kilichoumbwa na neno huku duniani ambacho tunakiona ni roho. Wanyama waliumbwa, sijui akaumbwa simba, Mungu akasema wawepo, wakawepo. Wanyama wale walioumbwa ni vitu vya kimwili vilivyoumbwa. Kwa hiyo utasoma habari za uumbaji kwenye Mwanzo 1, utakuta neno lililotamkwa lilifanyika mwili, lilifanyika mwili. Hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuwa mwili. Kila Mungu alichotamka kilienda kikawa mwili. Ina maana neno lililotamkwa kuja duniani limekusudiwa kuwa mwili. Hilo ndilo kusudi la Mungu la kulituma neno lake duniani. Kama anataka miti iwepo, alivyotamka miti ikawepo. Anataka wanyama wawepo, akatamka wanyama wakawepo. Anataka maji yawepo, alitamka maji yakawepo. Kama anataka wanadamu kwenye mwili wawepo, alitamka neno lake, mwanadamu akamfanya mtu kwa mfano wake, akafanya vitu ambavyo ni mwili. Kwa hiyo hutaweza kuona mahali ambako Mungu alipoumba mbingu na nchi aliumba roho. Hapana, vyote alivyoumba kwa neno lake ambalo ni roho vilitokea vikawa mwili. Na hata leo hii maneno tunayoyasoma hapa, ahadi za Mungu tunazozisoma hapa, zimekusudiwa ziwe mwili, zimekusudiwa zidhihirike katika mwili, sio tena zidhihirike katika roho, maana sisi tuko katika mwili, na ndio maana Mungu anataka neno lake liweze kudhihirika katika mwili. Haleluya! Na hilo neno linapokuwa linadhihirika katika mwili, ndipo Mungu anapopata utukufu katikati ya wanadamu. Maana kama Mungu ni roho, sawasawa na Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 24, ya kwamba Mungu ni roho, Mungu yeye ni roho. Halafu tunaona tena kwenye Yohana 6:64, Yohana 6:63 ya kwamba neno lake ni roho. Ina maana neno ni roho, Mungu naye ni roho. Sasa hivyo vyote viko katika roho. Ili Mungu atukuzwe katikati ya wanadamu ambao ni miili, inabidi neno lake lifanyike mwili, dhihirike, ili Mungu atukuzwe. Na ndio maana Yohana anasema hivi, akakaa kwetu. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ina maana utukufu wa Mungu ulipata kuonekana neno la Bwana lilipofanyika mwili. Haleluya! Tafakari. Utukufu wa Bwana ulionekana neno lilipofanyika mwili. Hakuna mtu atamtukuza Mungu kwa sababu anaumwa. Tutamtukuza Mungu kwa sababu neno limetuponya. Hakuna mtu atamtukuza Mungu kwa sababu hana pesa mfukoni. Tutamtukuza Mungu kwa sababu Mungu ametubariki, tunazo fedha. Hakuna mtu atamtukuza Mungu kwa sababu hana mahali pa kulala. Lakini tutamtukuza Mungu kwa sababu neno la Mungu limedhihirika, limetusaidia, limetubariki, tumejenga nyumba zetu. Hakuna mtu atamtukuza Mungu kwa sababu hana amani.
Lakini tutamtukuza Mungu kwa sababu neno la Mungu limeleta amani katika maisha yetu. Hakuna mtu atamtukuza Mungu kwa sababu ya mauti, hapana. Lakini tutamtukuza Mungu kwa sababu neno la Mungu tumelipokea likatupa uzima. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa na neno ambalo limefanyika mwili, limedhihirika katika maisha yetu. Hilo ndio neno ambalo linaweza likamtukuza Mungu. Ndio maana tunajifunza umuhimu wa madhihirisho ya neno la Mungu, ya kwamba neno lifanyike uzima, neno lifanyike amani, neno lifanyike baraka zile za kimwili ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yetu. Neno likupe kile unachokitaka. Kama unataka uponyaji, neno likutoe kwenye kitanda cha mauti, likuponye, utembee ukiwa huru. Kama unahitaji fedha, neno likupe fedha. Kama unahitaji uzima, neno likupe uzima. Kama unahitaji afya, neno likupe afya. Kile unachokitaka, mahitaji yako yanatakiwa neno lile ambalo wewe umelipokea liweze kukupa yale ambayo unayataka. Na neno linapofanyika kile unachokitaka katika mwili, basi tunasema hilo neno limedhihirika, na faida yake ni kwamba Mungu anatukuzwa. Tunamtukuza Mungu tunapokuwa tumemuomba tukaona matokeo ya yale maombi yetu, tunapokuwa tumelipokea neno lake tukaona matokeo ya lile neno, hapo ndipo tunaanza kumtukuza Mungu. Wana wa Israeli, ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 15 na mstari ule wa kwanza, utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walimtukuza Mungu, walimwimbia Mungu wimbo wa Musa na Miriam pale walipovuka bahari ya Shamu, pale neno la Mungu lilipowapa ushindi, lile neno ambalo Musa aliwaambia ya kwamba Mungu atawapigania, mpaka Mungu atawapigania, mtanyamaza, mtanyamaza kimya, wala hamtaongea neno, kwa sababu Mungu atawapigania. Hilo neno ambalo Musa alilisema lilikuwa ni neno la Mungu, na Mungu akalisema kwa kinywa cha Musa ya kwamba Mungu atawapigania na mtanyamaza kimya. Na Mungu alipowapigania wakavuka bahari ya Shamu, wakaenda ng'ambo, wakawaona maadui zao wakiwa wameelea, wamekufa, wameelea juu ya maji, wameelea kwenye bahari. Wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kuimba, wanasema nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Wakamshangilia Bwana. Hawakumshangilia Bwana kabla, walimshangilia Bwana baada ya kupata ushindi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno linapokuwa limefanyika mwili, linapodhihirika, hapo ndipo Mungu anatukuzwa. Na Mungu anataka kutukuzwa, na ndio maana amelituma neno lake duniani. Mungu anataka atukuzwe. Mungu anataka atukuzwe. Mungu asingetaka kutukuzwa, asingelituma neno duniani. Kwa hiyo hata Mungu ana interest kwenye neno kufanyika mwili. Hata Mungu ana faida kwa neno linapodhihirika kwenye maisha yetu, maana anajua likidhihirika yeye anatukuzwa. Tunapokuwa tumeomba, tunapokuwa tumelipokea neno la Bwana tukaponywa, tunamshangilia Mungu. Tunapokuwa na uzima, tunamwabudu Mungu. Tunapokuwa tumebarikiwa, tunamtolea Bwana, tunafanya kazi ya Bwana, tunaujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa na neno ambalo limedhihirika katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo usiseme kana kwamba ni wewe tu unayetafuta madhihirisho ya neno la Mungu. Hapana. Hata Mungu anatamani neno lake. Hata Mungu anataka neno lake lidhihirike kwenye maisha yako ili aweze kutukuzwa, aweze kuinuliwa, aweze kutukuzwa katika maisha yetu. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Tukauona utukufu wake. Lakini anasema tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Anasema amejaa neema na kweli. Ina maana hata hii neema tunayoizungumzia, hii neema tunayoizungumzia, Tumeiona kwa sababu ya neno kufanyika mwili. Kabla ya neno kufanyika mwili, bado hii neema ilikuwa haijadhihirika. Ilikuwa ni kitu kilicho kwenye roho. Neema ya Mungu ilikuwepo hata kule kwenye Agano la Kale, lakini ilikuwa ni kitu ambacho bado hakijafunuliwa. Katika hili Agano Jipya, Biblia inasema ya kwamba neema imefunuliwa. Imefunuliwaje? Ni imefunuliwa kwa njia ya neno kufanyika mwili. Ndio maana anasema tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Ina maana hii neema tusingeiona kama neno lisingefanyika mwili. Hii kweli ninayohubiri hapa tusingeweza kuijua kama neno lisingefanyika mwili. Neema tunayoisema duniani, neema duniani, neema imekuja, neema tunayo ni kwa sababu neno lilifanyika mwili. Neno linapofanyika mwili linaonyesha neema ya Mungu, linatuonyesha neema. Tunapata ile neema ya Mungu, tunaiona neema ya Mungu, tunaona ya kwamba tunafanikiwa kwa sababu neno limefanyika mwili. Neema ya Mungu imedhihirika katika maisha yetu. Haleluya! Hiyo ni faida ya kwamba Mungu anatukuzwa na neno ambalo limedhihirika, neno ambalo limedhihirika katika mwili, neno ambalo limefanyika, neno ambalo limechukua umbile la kimwili. Yaani hilo ndilo neno ambalo linaweza likamtukuza Mungu. Kama wewe unalo neno ndani yako, kama wewe unalo neno katika moyo wako, lakini halijadhihirika, ni lazima uendelee kulitafakari ile neno mpaka liweze kudhihirika, kwa sababu Mungu atatukuzwa na neno ambalo limefanyika mwili. Lazima uendelee kulikumbatia hilo neno, lazima uendelee kuliatamia hilo neno. Endelea kuliatamia, endelea kuliombea, endelea kulitafakari mpaka lichukue taswira na lichukue umbile la kimwili. Usiache, usiliachie katikati. Utakuwa kama kuku aliye mayai, akaona siku imefika ya 15, akaona kama mambo yamekuwa, mbona watoto hawazaliwi, mbona vifaranga havianguliwi, akaondoka siku ya 15. Usiondoke, endelea kuatamia, endelea kuatamia hayo mayai, endelea kuliatamia hilo neno mpaka litakapozaa, mpaka litakapoleta kitu kile unachokitaka. Endelea kuliamini, endelea kulitafakari tu. Mwisho wake hilo neno litakuwa mwili, utaona faida yake. Hiyo ni faida ya kwanza ya neno kudhihirika, madhihirisho ya neno la Mungu katika maisha yetu. Tuangalie faida ya pili ya madhihirisho ya neno la Mungu. Faida ya pili inasema wanadamu wasio na imani wanaweza kuona matendo makuu ya Mungu katika mwili na kumwamini Mungu. Wanadamu wasio na imani wanaweza kuyaona matendo makuu ya Mungu katika mwili na wakamwamini Mungu. Unajua, sisi ndio ambao tuna imani. Sisi ndio ambao tunapolipokea neno tuna uhakika na ya kwamba hilo neno tulilolipokea ni kweli, kwa sababu tunayo mbegu ya imani ndani yetu. Lakini asilimia kubwa ya wanadamu wanaoishi juu ya uso wa dunia, juu ya nchi, hawana imani. Hata watu walio makanisani ni wachache wenye imani. Bado wengi walio makanisani ni kina Tomaso. Maana Tomaso alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni sawasawa tu na sisi ambao tuko makanisani. Lakini bado imani ya Tomaso ilihitaji kitu cha kugusa. Imani ya Tomaso ilitaka kugusa. Alisema, mimi sitaweza kuamini mpaka nitakaposhika nikayaona makovu yake, ndipo nitaamini. Kuna watu wengi wanaotuzunguka ambao hawawezi kuamini mpaka waone kitu kilichotendeka au kilicho kwenye mwili. Wakiona muujiza katika mwili, wakiona ishara katika mwili, hapo ndipo sasa wanasema kumbe Mungu yupo, Kumbe ni kweli Mungu anatenda. Wakiona viwete wanatembea, wakiona kipofu anaweza kuona, wakiona kiziwi anasikia, wakiona ulikuwa unamuomba Mungu akubariki na sasa umebarikiwa, wakiona ulikuwa mgonjwa unamwomba Mungu akuponye na sasa umepona. Hapo sasa wanasema kweli nimeamini Yesu yupo, nimeamini Yesu anatenda kazi. Kwa hiyo faida ya madhihirisho ya neno la Mungu ni kwamba watu wasio na imani wanaweza kuyaona matendo makuu ya Mungu katika mwili na wakaweza kumwamini Yesu Kristo. Tuangalie mifano michache ambayo tunaweza tukaona hapa. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Yohana mlango ule wa pili na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: mwanzo wa hiyo ishara, mwanzo wa hiyo ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Unaona, hapa niweze kukuelezea hichi kisa, alafu tuweze kuona jinsi ambavyo imani inaweza kuja kwa wale wasio na imani, kwa neno la Mungu linapokuwa linadhihirika katikati ya watu ambao hawana imani, wanaweza wakapokea na wakamwamini Mungu. Hapa kwenye kitabu hichi cha Yohana, kwenye huu mlango wa pili, Biblia inaeleza juu ya harusi moja inaitwa harusi ya Kana ya Galilaya. Na tunaambiwa kwamba katika hii harusi mama yake Yesu alialikwa, lakini tunaambiwa kwamba Yesu mwenyewe pamoja na wanafunzi wake walialikwa katika hii harusi. Lakini tunachoambiwa katika hii habari kwenye hichi kitabu cha Yohana 2 inatuambia kwamba sherehe hii ya harusi ilipokuwa inaendelea, ikafika mahali ambako divai iliisha iliyokuwa imeandaliwa. Na divai ilipokuwa imeisha, tunaona mama yake Yesu anamwendea Yesu, anamwambia Yesu hawana divai. Na alipomwambia hawana divai, basi Yesu kwa kuifupisha habari hii, Yesu akawaambia wanafunzi wake waweze kuchota maji na kujaza kwenye mabalasi, yani kwenye kama madrum, tuseme madrum, au kwenye ndoo au kwenye mapipa. Kwa leo tungeweza kusema hivyo, kwenye mapipa, wajaze kwenye yale mabalasi. Na wale wanafunzi wa Yesu wakafanya hivyo, wakayachukua maji wakajaza kwenye mabalasi au tuseme kwenye mapipa, na yale mabalasi yalikuwa 6. Na walipokwisha kujaza yale maji kwenye mabalasi, neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu akamwambia mmojawapo wa wale wanafunzi ya kwamba teka hayo maji, chota na kile kikombe, alafu akichote, alafu ampelekee yule mshereheshaji, yule aliyekuwa ni MC wa ile harusi, mkuu wa meza wanamuita. Na neno Biblia inatuambia kwamba mwanafunzi yule alipochota, alipompelekea yule mkuu wa meza au yule MC, yule mshereheshaji, basi yule mkuu wa meza alipochukua yale maji yakageuka yakawa divai. Na yale maji yalipogeuka yakawa divai, ndipo tunaona kwenye huo mstari wa 11 Biblia inasema Yesu alipoifanya hiyo ishara, wanafunzi wake wakamwamini. Wanafunzi wake wakamwamini. Hapa unaweza ukashangaa sana. Kumbe hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamfuata Yesu, lakini kuna jinsi ambavyo Bado walikuwa wanajiuliza maswali. Hivi kweli huyu ni Kristo? Hivi kweli huyu ndiye Mwokozi wa dunia? Hivi kweli huyu ndiye Masihi? Yaani kuna jinsi kwenye mioyo yao bado wanamfata, lakini wana maswali mengi, bado hawajaamini kama ndio mwenyewe. Lakini Biblia inatuambia baada ya Yesu kuyageuza maji kuwa divai, wanafunzi wake wakamwamini. Unaona? Kwa hiyo kumbe wakati mwingine neno linahitaji kuwa mwili, neno linahitaji kudhihirika ili watu waweze kumwamini Mungu. Lazima lile neno ambalo wewe umelipokea walione limedhihirika kwenye maisha yako. Uokovu wako unapozaa matunda, ndipo watu wanapoona yale matunda ya wokovu wako, sasa wanaweza kumfuata Yesu na kumwamini kwa sababu ya yale matunda yanayotokana na neno ambalo umelipokea katika maisha yako ya wokovu. Tunaweza kuangalia kwa kina kidogo. Kwa nini Yesu aliamua kufanya hivi? Kwa sababu Biblia inasema hivi, hii ndiyo ilikuwa ishara ya kwanza kabisa. Yesu alipokuwa ameanza huduma, hii ndio ilikuwa ishara yake ya kwanza ya kugeuza maji kuwa divai. Ilikuwa ndio ishara yake ya kwanza kabisa. Unaweza ukajiuliza, kwa nini Yesu asingeanza na kuponya viwete? Kwa nini Yesu asingeanza na kuponya na kuponya vipofu? Kwa nini Yesu asingeanza na muujiza mwingine wowote? Kwa nini Yesu asingeanza na kufufua? Maana yote hayo aliyafanya. Lakini kwa nini aanze na kuchukua maji kuyabadilisha kuwa divai? Kwa nini aanze na huo muujiza? Kila kitu kinachofanyika hakikufanyika kwa bahati mbaya. Yaani harusi hii ya Kana ya Galilaya iliandaliwa maalum ili Yesu aweze kufanya kilicho cha mwanzo tunachotakiwa kukijifunza. Hapa yale maji ambayo Yesu aliyachukua akayageuza yakawa divai. Yale maji yalikuwa yanawakilisha neno. Maji ni kiwakilishi cha neno. Na ukitaka uelewe maji ni kiwakilishi cha neno, unaweza ukasoma katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 3 na mstari wa 5. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu alipokuwa anazungumza hapa, anasema Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Hapa maji yalikuwa yanawakilisha neno. Ina maana kwamba mahali unapoona kwenye Biblia maji yametajwa, hasa yani hilo neno maji linawakilisha neno, linawakilisha neno. Kwa hiyo Yesu alipochukua maji kuyageuza yakawa divai, alikuwa anatuambia kwamba sasa ni wakati wa neno kugeuka kuwa kile kunachokihitaji. Maana divai iliwakilisha uhitaji wao. Wale walikuwa wametindikiwa, walikuwa hawana divai. Yesu akageuza neno likawa kile wanachokihitaji. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe hii ishara ya kwanza Yesu aliyoifanya, alikuwa anatuambia sisi, alikuwa anauambia ulimwengu, alikuwa anatuambia sisi watumishi wake, alikuwa anatuambia sisi watoto wa Mungu ya kwamba tuko kwenye majira ambayo neno linafanyika mwili, neno linatakiwa kutimia, neno linatakiwa kuwa, linatakiwa ligeuke, litupe mahitaji yetu. Kama tunahitaji kazi, neno ligeuke litupe ile kazi, neno litupe kazi. Kama tunahitaji amani, neno litupe amani. Ni kama tunahitaji pesa, neno litupe pesa. Kama tunahitaji shamba, neno ligeuke na kutupa shamba. Alikuwa anatuambia hivyo. Ndio maana akaanza na muujiza wa kuchukua maji na kuyafanya kuwa uhitaji wa wale watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuko kwenye agano ambalo neno la Mungu linatakiwa lifanyike kile tunachokitaka.
Angalia uhitaji wako ni nini. Neno linatakiwa likutane na uhitaji wako, kama lilivyokutana na uhitaji wa watu wa Kana. Wao walitindikiwa na divai, neno likageuka likawa divai. Na wewe ndivyo inavyotakiwa kwenye maisha yako. Angalia ni nini unachokihitaji, uhitaji gani ulionao, uanze kulipokea neno la Mungu. Unapolipokea hilo neno, litageuka liwe hicho unachokitaka. Ndiyo kusudi la Mungu kulituma neno kwenye maisha yako, ligeuke liwe kile unachokitaka. Lakini kama una neno la Bwana, lakini bado halijaweza kukutana na uhitaji wako, hapo bado maji hayajageuka kuwa divai. Hapo bado wewe umeshikilia maji. Hapo umeshikilia maji. Maji yanatakiwa yageuke kuwa divai, yageuke kuwa divai. Neno linatakiwa ligeuke, lifanyike kile unachokitaka wewe kwenye maisha yako. Hapo ndipo utajua una neno. Na hii ndiyo tofauti kati ya dini. Tunaweza tukawa sisi ni Wakristo, lakini tukawa ni Wakristo wa dini. Lakini tunapokuwa sisi ni Wakristo tulio hai, lazima neno la Mungu liwe hai. Ukristo wetu utakuwa sio wa dini kama neno la Mungu litakuwa hai. Na neno la Mungu kuwa hai sio hili lililo kwenye Biblia. Uhai wa hili neno ni pale linapofanyika kile tunachokihitaji. Kama halijafanyika kile tunachokihitaji, bado halijawa hai. Uhai wake ni kule kufanyika tunachokihitaji. Maji yakawa divai. Linapofanyika kile tunachokihitaji, hapo sasa tunasema neno liko hai. Na uhai wa Ukristo wetu unategemea uhai wa neno la Mungu ambalo tunalipokea. Haleluya. Kwa hiyo wanadamu wasio na imani wanaweza kuona matendo makuu ya Mungu na kumwamini Mungu neno linapofanyika mwili. Kwa mfano, ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 2 mlango ule wa 19, I mean Yohana 2 mstari ule wa 19 hadi wa 29, utaona kitu ambacho neno la Bwana linasema pale. Utasoma habari za Tomaso. Hapo unasoma habari za Tomaso ambaye yeye alitaka aguse katika mwili, aguse katika mwili. Lakini pia tunaweza kusoma katika kitabu cha Yohana, tusome kwenye kitabu cha Yohana 11 na mstari ule wa 4. Yohana 11 na mstari ule wa 4, tusome pale 11 mstari ule wa 4. Haleluya. Tusome uone jinsi ambavyo neno linapokuwa linadhihirika katika mwili linafanya wasio na imani waweze kuamini. 11 mstari ule wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka, na masikini wanahubiriwa habari njema. Unaona? Hapa Yesu anatuma ujumbe, anamtumia Yohana Mbatizaji ujumbe. Maana Yohana Mbatizaji alikuwa anauliza, mkamuulize ni yeye kweli? Yesu akamtumia ujumbe akasema, nendeni mkamwambie Yohana ya kwamba viwete wanatembea, viwete wanakwenda, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Yesu alipokuwa anasema hivi, alikuwa anamaanisha kwamba neno linadhihirika, neno linaonekana katika mwili. Maana hawa vipofu waliokuwa wanafunguliwa sio tu kwamba ni vipofu wa kiroho. Maana wakati mwingine tunaweza kufanya kila kitu kiroho mpaka tukashindwa kuelewa. Lakini vipofu waliokuwa wanaona Ni vipofu kabisa katika mwili ambao waliweza kuona. Neno liliwapa kuona. Waliweza, neno likaweza kuwapa kuona. Neno likaweza kuwapa wale viwete kutembea. Neno likaweza kuwapa wale wakoma wakatakasika miili yao kabisa katika mwili wakatakasika. Kwa maana neno likafanyika kile walichokuwa wanakihitaji. Waliohitaji kuona waliweza kuona kwa neno. Waliohitaji kutembea waliweza kutembea. Waliohitaji uzima, afya zao kuponywa, yule mwanamke akaponywa aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi. Neno lilifanyika kile walichokitaka katika mwili. Hapo tunasema neno limedhihirika. Na Biblia inatuambia kwamba watu waliweza kumwamini kwa sababu ya zile ishara. Zile ishara manake ni neno lililokuwa linadhihirika. Hilo ndio tunasema ishara. Neno lilipokuwa linadhihirika ndio tunasema ishara. Kwa hiyo watu wakamwamini kwa sababu ya zile ishara. Angalia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo utaona jinsi ambavyo Yesu alipomfufua Lazaro. Biblia inasema watu wengi wakamwamini baada ya kumfufua Lazaro. Ina maana ili watu ambao wapo katika mwili, ambao hawana imani, ili waweze kumwamini Mungu, wanahitaji kuona madhihirisho ya neno la Mungu katika maisha yetu. Wanahitaji kuona Mungu, yani lile neno tulilolipokea linafanyika kile tunachokihitaji. Basi wanapoona hiyo, utaona tayari watu wanaanza kuamini, watu wanaanza kuamini, watu wanaamini. Hapo tunahubiri kwa matendo. Tunahubiri Yesu ambaye anatenda kazi. Hatumuhubiri Yesu ambaye ni historia. Hatuhubiri Injili ambayo ni historia. Unajua Injili ili iitwe Injili lazima iwe inatenda kazi. Lazima iwe inafanya kazi. Kama ukihubiri habari za Yesu lakini hazitendi kazi, hiyo bado sio Injili. Injili ni habari njema, sio kwa wale walioponywa, sio kwa yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, sio kwa yule Bartolomayo aliyepata kuona. Injili inatakiwa iwe hai, itende kazi leo. Ikiwa haitendi kazi leo, hiyo sio Injili. Hapa unahubiri historia, hapa unafundisha historia, hapa unaamini historia. Unapoamini habari za mwanamke aliponywa, ukaamini Bartolomayo aliona, lakini wewe hicho unachokiona kwa wale walioamini hakitokei kwenye maisha yako. Hapo wewe umebeba historia, hujabeba neno. Lakini ukiwa umelibeba neno, linakuwa ni Injili kwa sababu linafanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana tunasema Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa nini? Kwa sababu Injili inatakiwa isiwe historia. Injili inatakiwa iwe kitu kilicho hai. Na tunaposema Injili tunamaanisha neno la Mungu lililotumwa kwa ajili yetu. Hiyo ndio Injili. Neno la Kristo lililotumwa kwa ajili yetu, hilo ndilo Injili. Kwa hiyo watu wanaweza kumuona, wanaweza kuyaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, wakamwamini Mungu kwa sababu neno la Mungu limeweza kudhihirika. Namba tatu, faida namba tatu ya madhihirisho ya neno la Mungu inasema faida ya neno la Mungu kwetu ni pale linapofanyika mwili. Faida ya neno la Mungu kwetu ni pale linapofanyika mwili au ni pale linapodhihirika. Yaani neno la Mungu haliwezi kuwa na faida kwetu kama halifanyiki kile tunachokitaka katika maisha haya tulionayo. Maana hili neno halijakusudiwa tulisikia tukiwa kule mbinguni. Limetumwa huku ili litupe faida tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo madhihirisho ya neno la Mungu ndiyo yanakuwa faida ya sisi kumwamini Mungu. Faida ya sisi kumwamini Mungu. Maana hakuna imani isiyo na faida. Hakuna kuamini kusiko na faida.
Hakuna kuabudu kusiko na faida. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia madhihirisho ya neno la Mungu, tunasema madhihirisho hayo ni kwa ajili yetu, ni faida yetu. Faida ya neno la Mungu kwetu ni pale linapodhihirika, ndio faida kwetu. Tusishangilie pale tu neno linapokuwa halijadhihirika. Tusitosheke, tusiridhike pale ambapo yani maisha yetu ni kinyume na neno. Yani neno linachosema na sisi tulivyo ni watu tofauti, ni vitu viwili tofauti. Hapana. Hapo faida ya neno la Mungu tunakuwa bado hatujaiona. Lakini ili tuone faida ya kuamini kwetu ni pale neno linapodhihirika katika maisha yetu. Hapo ndipo tunapoweza kuona faida ya neno la Mungu. Haleluya. Hapo ndipo tunapoweza kuona faida ya madhihirisho, faida ya kuwepo kwa neno la Mungu. Haleluya. Ninawashukuru sana kwa ajili ya kuendelea kujifunza pamoja nami katika mfululizo wa somo hili la madhihirisho ya neno la Mungu. Na tutaendelea na mtiririko huu, tutaendelea na somo hili kila iitwapo Ijumaa. Kila Ijumaa ingia NYTV, utakutana na somo hili litakuwa linaendelea. Ngoja tumshukuru Mungu na nikuombee wewe ambaye unalisikiliza hili neno ili likawe halisi katika maisha yako. Yamkini umekuwa una muombaji sana, lakini huoni matokeo. Umekuwa na neno la Mungu, umekuwa unasoma neno la Mungu, lakini hujaona matokeo. Nataka nikwambie, fuatilia somo hili mpaka litakapofika mwisho. Utagundua siri za ufalme wa Mungu, utazigundua siri za ajabu, na utaishi maisha ambayo sio kinyume na neno lake. Ngoja nikuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto wako, kila mtumishi wako ambaye umempa kibali cha kujifunza neno hili ambalo umeliachilia kwetu la madhihirisho ya neno lako Bwana. Ninajua moyo wako unatamani kuona ya kwamba neno lako linatimia katika maisha yetu, maana hilo ndio kusudi lako na ndio mpango wako wa kulituma neno duniani, kama ulivyosema kwenye kitabu kile cha Isaya, kwa kinywa cha Isaya 55 mstari ule wa 10 na 11, ya kwamba umelituma neno linalotoka kwenye kinywa chako halitakurudia bure, bali litayatenda mapenzi yako na kuyafanya yale mambo ambayo umelituma lifanye. Na sasa Bwana, ninajua wapo watoto wako wanaosikiliza somo hili, na kuna neno lako ambalo liko katika mioyo yao. Kuna neno lako ambalo wamekuwa wakilikiri. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hilo neno likapate kudhihirika katika maisha yao. Wale wanaotaka uponyaji, Bwana ukapate kuwaponya kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaotaka kazi, Bwana ukawapatie kazi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Wale wanaohitaji familia, wanahitaji nyumba, wanahitaji mume, anahitaji mke, Bwana ninaomba kwa neno lako ukapate kumpa kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Wale wanahitaji fedha, wanahitaji baraka ya fedha, Bwana ninaomba ukawape katika jina la Yesu, ili uweze kutukuzwa katika maisha yao. Wanahitaji mashamba, wanahitaji nyumba, Bwana ninaomba uwape kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Wale wanahitaji uzima wa milele, Bwana ninaomba ukawape kwa neno lako katika jina la Yesu. Wale wanaohitaji amani katika ndoa zao, ninatamka amani kwa jina la Yesu. Amani yako ikapate kutawala, nuru yako ikapate kuangazia Kwa jina la Yesu Kristo, wapokee, wapokee madhihirisho ya neno lako katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu akubariki. Tukutane tena Ijumaa muda na saa kama hii. Amina.